Sasa mimi nikwambie hivi, nitaonyeshea mfano kwa mtu kama wewe, kwa sababu wewe nikikuacha kama hivi unaanza kuzalisha na mtu mwingine ajua mzee atatuacha na kuacha hapa kwa sababu ya hiki kipindi tulichopita hapa, na nilikuwa najua mlikuwa mnaishi hata toka. Kwa hiyo tutaanza tu maisha mengine. Anyway, nakusamea hapa kwa sababu ya kipindi hiki.
Sasa unakutana na mtu eti anakuonea huruma kuliko baba yako aliyekuzaa, anakuonea huruma kuliko baba yako aliyekulea. We unafahamu sisi tulivyolelewa? Oh, huu ni UDHALILISHAJI. Unafahamu sisi tunavyo, unajua kila familia, kila baba analea watoto wake kwa namna ambayo anaona yeye ni sawa. Kuna wengine tu utaona tu kwamba utasema, hey, mzee yule watoto wake wako vizuri, yule mzee watoto wake wana maadili, lakini hujui njia ngumu anayotumia kuwalea. Sisi tuko hivi tulivyo leo ni kwa sababu ya malezi magumu tunayopata kutoka kwa baba yetu Mbarikiwa. Na ndio maana ni ngumu sana kukutana na mzinzi kanisani. Ni ngumu sana kukutana na mlevi kanisani. Ni rahisi kukutana na watu waliokuja makahaba kama mimi nilivyokuwa nimekuja nikiwa kahaba. Kama mimi nilivyokuwa kahaba. Utakutana na watu waliokuja wakiwa walevi, utakutana na watu waliokuja wakiwa wanatumia madawa ya kulevya, lakini ni ngumu kukutana na mtu ambaye ataendelea na ile tabia akiwa pale. Hawezi kuendelea, atachagua kuondoka au kubadilika. Huyu ndo babangu, nitaenda wapi? Amenitandika, ameniadhibu kwa sababu ananipenda, sio kwa sababu ananichukia. Sasa wewe unayejifanya unatupenda, unatuhurumia, zikikaguliwa simu, oh, hiyo ni privacy. Wewe, kila familia ina malezi yake. Hiyo ni privacy ya mtu. Oh, nikisemwa hadharani unaibuka wewe. Sisi tunaweka mtandaoni kama kumbukumbu. Nikisemwa hadharani, oh, usije ukadhani labda nitakuona hapo umenihurumia, nitakuona wewe ni shetani ambaye umetumwa na shetani kwa kazi maalum ya kuchangia ushetani wa kutaka kuniangamiza kwa huruma yako ya kishetani. Kwa sababu sisi tunajua kuna huruma ya mtu ambaye inakuwa na ushetani ndani yake na kuna ukatili ambao unakuwa na huruma ndani yake. Sisi baba yetu anatulea kwa njia ambayo inaonekana ni kama ukatili, lakini ndio huruma ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kule mwingine ambaye tunamhurumia mtu, unaona utamdhalilisha, anaendelea kuharibikiwa tu, anaendelea kufanya umalaya tu. Na ndio maana kwenye makanisa mengi wamejaa wazinzi, wamejaa makahaba, wamejaa ni watu wenye tabia za hovyo hovyo sana. Lakini hivyo ndivyo tulivyolelewa mpaka amesema, oh, watu wambarikiwa wana msimamo. Hivyo ndio tulivyolelewa. Ila wewe unayetuhurumia ndio tunakuona shetani. Baba yetu tunajua anatupenda sana, ila wewe ni kashetani. Acha kazi ya ushetani. Acha kazi ya ushetani. Tumefika hapa tulipofika kwa sababu ya kukemewa na kuonywa hadharani. Adumuye kutenda uovu anakemewa mbele ya wote, ili na wengine waogope kufanya kama hivyo. Kwa maana mimi nikifanya hivi, mzee atanishukia. Sasa wewe nani unayetuonea huruma? Unajua sisi tulikotoka, unajua Mbarikiwa alikotutoa, unajua alivyotulea. Uendelee tu kutazama, ukitaka kutazama tutazame, ukitaka usitufuatilie sawa. Oh, tunatafuta kiki, tafuta na wewe kama ni rahisi hivyo. Tafuta. Sasa duniani kuna maajabu mengi sana. Unakutana na watu ambao unakuta wanakuambia, vijana wambarikiwa wameokoka. Vijana wake wako vizuri sana. Ila hawajui namna Mbarikiwa alivyotutengeneza. Hawajui njia ambayo Mbarikiwa ametumia kututengeneza. Hawajui gharama ambayo Mbarikiwa ametumia kututengeneza. Mbarikiwa hana hekima, ona anakemea madhabahuni hapa sasa. Angalia sasa, haya ilikuwa ni mambo ya kanisani, lakini anayasema hadharani. Angalia, hana hekima. Ilitakiwa anapomkemea mtu amwite ofisini, akae naye ofisini amjenge, au ilitakiwa mkemee kanisa. Sisi hujui namna tulivyotengenezwa. Sisi ni product ya kukemewa na kukaripiwa sana, tena mbele ya watu, ili na wengine waogope, kama vile ambavyo Biblia inavyosema katika Timotheo 5 na ule mstari wa 20 anasema hivi, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wakemee mbele ya wote. Haijasema wakemee kanisani, Haijasema sijui wakemee ofisini. Wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote. Sasa unakuta watu wamekutana na kale kaklipu ka Elia, basi unakuta watu yani kwa nini iwe hivi? Kwa nini we yule mtu Mbarikiwa alimtoa katika uvutaji wa bangi, kamgharamikia, kamtaabikia watu ambao walikuwa vibaka waaminiki kabisa. Leo hii kirahisi rahisi tu amwache aende kazini. Pale anapokuwa anakuongelea hadharani, ndio unakuwa unagongwa muhuri wa moto pale. Hata kufanya dhambi wakati mwingine unakuwa unaona aibu. Oh, mnamdhalilisha. Huu ni udhalilishaji? Hapana, hadhalilishwi mtu, inadhalilishwa ile dhambi uliyokuwa unataka kuifanya. Ile dhambi hata ukiona ndani yako kuna kaukumu kanakuja, oh, ni kama anadhalilishwa. Sio wewe, anadhalilishwa shetani aliye ndani ya mtu, anadhalilishwa yule aliye nyuma ya ule uzinzi. Sasa niambie, angeenda kufanya uzinzi, kile alichokuwa anaenda kukifanya pale ndo angekuwa anajiheshimisha, pale ndo angekuwa anaheshimika. Lakini ile namna mzee anavyotulea sisi, simu zetu kukaguliwa mara kwa mara, unakuwa unajua mimi sifanyi uovu hapa. Hapa nikichatichati kiupumbavu hapa, nikiwa na mchepuko hapa, mzee akipitia simu akikuta tu, hii hapa hapana, hii hapa, anatuokoa na mengi. Unajua dhambi ni dhambi, ukiifanya haijalishi umeshawishiwa na nani, ni dhambi na hukumu yake iko pale pale. Na wema ni wema, ukiufanya hata kwa kumuogopa mtu fulani ni wema. Usipotenda dhambi hata kwa kumuogopa mtu huo, hiyo unahesabiwa haki. Mungu hatasema kwamba oh, ulimuogopa fulani ndio maana ukute. Amna, ile unawekewa tiki moja kwa moja. Na watu wengi leo wanafanya uovu kwa sababu hawaogopi wachungaji wao. Wanakuwa wanajua kabisa mchungaji ataniita ofisini, na hata akiniita ofisini, mimi ni mtoaji sana, hata nikemea kama vile atasema oh, mwanangu unajua ujirekebishe hiki kitu mwanangu, unajua madhara yake utaenda jehanamu. Madhara yake mwanangu utaenda jehanamu. Anayamaliza ofisini. Akitoka hapo ofisini anaenda kuendelea na tabia ile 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 ile. Ni kwa sababu gani? Wamemkumbatia kumbatia, wamemjaladia jaladia, wamemjaladia jaladia. Oh, ilitakiwa asemwe silini. Sisi tunajua yale ya silini, ya gizani ni ya shetani. Ya gizani yale ya silini silini kule, yale ni ya shetani. Kwani tunajadili kuuza bangi sisi? Tunajadili kuuza madawa ya kulevya? Hatujadili hayo. Sisi tunajadili kubadilika. Na kama unataka kubadilika utakaa. Na hiyo ndo ujipangage mapema. Kama unataka kuja, wewe unajua tu kabisa kabisa tunabadilika kwa njia ngumu. Ukifanya uovu, uovu wako utawekwa hadharani, na ukifanya wema, wema wako utawekwa hadharani. Sasa unakutana na mtu eti anatuhurumia. Wewe unatuhurumia kuliko baba yetu. Wewe, sisi Mbarikiwa ametugharamia. Ametugharamia mpaka tumemtoa kwenye level ya uchungaji. Amechukua nafasi ya kuwa baba kwenye maisha yetu. Ametugharamikia kuliko unavyodhani. Sasa unakutana na mwingine, oh, wewe pitia kwenye Facebook. Mimi kuna wakati nilikaripiwa, ehe, na inaongea pale, inaongelewa pale. Na inavyoongelewa sisi haiongelewi kama vile kama nyie mnavyoona mtandaoni. Sisi anavyoongea baba pale na watoto huku tunachangia na kucheka kabisa. Mimi nilikemewa. Mzee anasimama na kwambia hebu angalieni sasa leo, ngoja niwaambie kitu alichofanya huyu malaya mwenzenu, huyu muuni mwenzenu, huyu Modesta, huyu muuni mwenzenu. Aliniaga hapa. Anasema anaenda kuchukua kitambulisho cha NIDA. Kumbe kamkumbuka huko, kamkumbuka mpenzi wake. Basi akapitia mahali fulani, alafu huku wengine wanachangia. Mzee akwenda kudanga huyo. Hapo ni mimi nakemewa na hiyo kumbukumbu ipo. Mimi leo hii naendelea pale kanisani mpaka watu walikuwa wanategemea wasema, Mwade upo mpaka leo? Tulitegemea hutakuwepo. Hatukutegemea kwamba uta. Sasa nasema kwa nini nisiwepo? Hivi mimi hapa ni kwetu. Mtoto kama mtoto akikemewa na baba yake anakimbiaje? Baba hachagui mazingira kumkemea mtoto eti oh, ngoja nikakaite hadharani, katoto kadogo kabisa. Ile inayojiona mikubwa ile ndio ambayo haipendi kukaripiwa, ndio maana inataka ikakemewe ofisini, ndio maana inataka sijui iitwe mahali. Mimi kama mtoto, mtoto kama mtoto, mtoto wa kweli ukimkemea hana pa kukimbilia. Hapa ndo nyumbani. Lakini mimi nitaishi, Sawasawa na kile kitabu cha Danieli ambayo anasema waongozao wengi kutenda mema watang'aa kama jua, watang'aa kama mwezi, watang'aa kama nyota. Waongozao wengi kutenda mema, sio waongozao kundi kubwa la watu kwenda kuwaonyea ofisini. No, sisi tunafurahia malezi ambayo tunalelewa. Pole kwako tu ambao tunalelewa, oh, UDHALILISHAJI. Oh, wewe mzee hachagui. Ukifika wakati na mimi nikikosea, na mimi ni vile vile nalaluliwa vile vile, amfuatilii tu. Tunabadilika kwa njia gani? Ni kwa kuisema ile tabia yako, yaani ile tabia mbaya inasemwa mpaka kuifanya utaona aibu. Yaani unaisema ile tabia mpaka wewe utaona aibu kuifanya hiyo tabia, mpaka tabia yenyewe itaanza kukuonea aibu kuikataa. Sio unasema ofisini, mbele ya watu, ili hata ukitaka kufanya siku nyingine uone aibu, ili hata ukitaka kwenda kwenye yale mazingira utakuwa unajua kabisa kwamba kwa namna mzee alivyonisema pale alikuwa ananigongea muhuri, ili hata nikienda sehemu yoyote watu wao wanajua huyu hapa si ndio kijana Mbarikiwa, huyu hapa si ndio ambaye alikuwa anazungumziwa hivi, si ndio ambaye. Tunajilinda sana, tunalinda sana ushuhuda wetu, kwa sababu kwanza tunakuwa tunajua. Wewe niambie Mode kama Mode, mimi hapa kwa unavyonijua, ukinikuta ba, unikute ba niko pale napiga moja moto moja baridi, utaonaje? Kwa sababu tumeshajulikana, utakuwa unajua tu si huyu hapa, lazima nitapigwa hata na kapicha pale, nitapigwa na kapicha. Nitapigwa na kapicha kwa ushahidi. Nikute naingia guest na mtu ambaye sio mume wangu, sio mume wangu, naingia nimepiga na kimini pale. Bila shaka utakuwa na mashaka kwamba si Mode huyu. Utapiga na picha ya ushahidi kusema kwamba wale watu ambao tunajuaga ndio tunawaamini sana, tuliwaamini sana, hivi ndo huyu, ndo Modesta huyu wa Mbarikiwa. I say sisi tunalindwa kwa njia zote. Yaani usije ukazani labda sijui labda ni huyo. Mimi hapa Modesta, mimi hapa nikikosea nitasemwa hadharani, haijalishi sijui nafahamika kiasi gani, nitasemwa hadharani, ninakemewa hadharani. Na kuna wakati nilikemewa mpaka nilitamani hali zipasuke, niingie chini, kwa sababu sisi tunalelewa kama familia, sio kama washirika. Na ndio maana unakuta hatufanani hata na tabia zenu, tunalelewa kama familia. Tabia yangu mimi mbaya inawekwa wazi ili niogope hata kuifanya, inawekwa wazi. Na sio ambaye anarushaga zile taarifa eti Mbarikiwa anarusha mpaka mitandaoni. Tunarusha sisi wenyewe watoto. Kwanza tuna kawaida ya kuchekana wenyewe. Sasa wewe pale pale ulifanyaje ulifanya upumbavu wewe pale. Kwa pale ulichemka. Na mimi siku nyingine nikikosea na yeye anakuja, sister ulianzaje anzaje pale? Kwa kweli ulibugi kwa kweli. Kwa kweli ulichemka. Tunachekana wenyewe. Na wenyewe ndo ambao tunataka kuweka hadharani tabia zetu mbaya au makosa yetu pale tunapokosea, ili hata wakati mwingine tuogope. Njoo kwetu, hatujisifii. Hata wewe mwenyewe tafuta mmoja ambaye anakuja pale kanisani ana tabia za umalaya, mmoja tu, hata mimi mwenyewe mmoja tusema, oh, hamjapata mtu wa kuwatongoza vizuri, njoo tafuta mmoja tu, mmoja tu ambaye utakuta mazingira ovyo ovyo, ambaye anazini, ambaye anakunywa, mmoja tu, unapewa na tuzo, unapewa na tuzo kabisa, unapongezwa kabisa kwa kazi njema, kwa kazi njema. Hawakuti kirahisi. Ni kwa sababu gani? Wanaogopa mfumo tuliojiwekea sisi wenyewe, mfumo. Na sisi watoto tunafurahia na tunaona baba yetu anatupenda. Maana huko nyuma tulikaa na wachungaji ambao walikuwa wanaogopa kutukemea, walikuwa wanaogopa kwamba oh, tukiwakemea watakimbia. Lakini baba yetu, ukiondoka ni kwa hasara yako, ukibaki ni kwa faida yako.